Bwana, si kwa silaha, ni kwa nguvu zako tumeshinda tukafika mahali tumefika. Asante kwa rehema na neema. Asante kwa uwezo wako. Asante kwa nguvu zako. Kama sio wewe hatujui tungekuwa wapi Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Tunakutukuza asubuhi ya leo. Kalabaganda la babozaya. Kalabaganda la babozaya. Kilebaganda la babozaya. Nataka tuende mbele za Bwana kwa hiyo wimbo inasema kama sio wewe sijui ningekuwa wapi. Kalabaganda la babozaya. Tuambie Bwana tu ni asante ya kwamba ni kwa nguvu zake tumefika mahali tumefika. Kalabaganda la babozaya.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama umeketi simama tu.
Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema,
Umejawa na rehema na neema tele.
Umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
Kama sio wewe,
kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama sio wewe,
kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Umejawa,
umejawa na rehema na neema tele.
Umejawa na rehema,
umejawa na rehema na neema tele.
Imba Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
Imba Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
Mbele zako ninaye,
mbele zako ninainama.
Mimi
ninakuabudu.
Mikono yangu,
mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu.
Kama sio wewe,
kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama sio wewe,
kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Umejawa,
umejawa na rehema na neema tele.
Umejawa na rehema,
umejawa na rehema na neema tele.
Kama sio wewe,
kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama sio wewe,
kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Umejawa na rehema,
umejawa na rehema na neema tele.
Umejawa na rehema,
umejawa na rehema na neema
Babozaya. Inua tu sauti yako, shukuru Bwana. Kama si yeye haungekuwa vile ulivyo. Kama si yeye maisha yako hayangekuwa vile yalivyo. Inua tu sauti yako, mshukuru. Inua tu sauti yako, muabudu. Rema ya labaganda lababoza. Tunataka kusema umetusaidia. Umekuwa upande wetu. Rema zaka labaganda lababozaya. Yekele bazika yanda lababozaya. Kalabaganda lababozaya. Yekele baganda lababoza. Ni kwa rehema na neema, si kwa matendo yetu mazuri Bwana. Ni kwa rehema na neema zako umetuleta umbali huu Bwana. Umetufikisha mahali umetufikisha. Mawimbi yamekuwa mengi Yawe, lakini wewe Bwana umetupigania. Vita zimeinuka kinyume nasi, wokovu tukatoa kwako. Bwana pokea ibada. Bwana pokea utukufu. Bwana umetupendelea. Rakalabaganda la babozaya. Umetupendelea. Umetupendelea kama kanisa. Umetupendelea kama familia zetu. Hey, rakalabaganda la babozaya. Pokea ibada hii ni yako Masia. Pokea ibada hii ni yako Yawe. Pokea ibada hii Mwokozi. Uliyekufa msalabani tunakuabudu. Uliyekufa msalabani tunakuinua. Uketie mahali pa juu, uliyeshinda vita kwa sababu ya wanadamu tunakuabudu. Uketie mkono wa kuume wa Baba tunakuabudu. Reka la baganda la bazika yanda. Makata la bazika yando libazaya. Wewe ni Yawe, mtakatifu wa watakatifu. Haujawahi shindwa na lolote. Jina lako ni ngome imara. Wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Mayata mayata. Reka la baganda la babozaya. Aliitaye jina lako ataokolewa. Jina lako ni jina la wokovu kwa wanadamu wote. Wewe ni kimbilio letu, hatuna mahali pengine. Wengine tulikuwa tumekataliwa, wengine tulikuwa tukubaliki, lakini Bwana ukatukubali, ukakubali kutuinua, ukakubali kutuhurumia, ukakubali Bwana kuwa pamoja nasi. Tunakuabudu Yawe. Wale tuliona watatusaidia hawakutusaidia. Wale tuliona watatuinua hawakutuinua. Wale tuliona kwa macho ya wanadamu wangetusaidia, Bwana hawakutusaidia. Lakini wewe Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye rehema na neema, umekuwa upande wetu. Tumekuja kukuabudu asubuhi ya leo. Tumekuja kukushukuru asubuhi ya leo. Rehema zaka la baganda la babozaya. Makata la baganda la babozaya. Kele bazaka yanda la babozika. Hey, makata la baganda la baboza. Yekele baganda la baboza. Oh, this morning we worship you. This morning we honor you. This morning we come to say thank you. You are worthy, oh God. You are worthy, oh my Father. Receive our praise. Receive our honor. Kalabaganda la babozaya. Baba, tunasema ni asante. Oh yes, Lord. Baba, mikono yetu tunainua. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tukisema ni wewe umetusaidia, ni wewe umetupigania, ni wewe Bwana umekuwa upande wetu. Tunasema ni asante. Tunasema pokea ibada na sifa. Pokea ibada hii ni yako. Tunanyenyekea Bwana, tunaomba rehema na neema juu ya kanisa hili. Tunaomba Bwana utuhurumie.
Na utuangalie kwa macho ya kipendeleo, ili Bwana maisha yetu yakabadilike mwaka huu, si kwa nguvu wala mamlaka, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Tupigie praise and worship makofi. Asanteni. Bwana awatende mema. Huku kujitolea kwenu si kwa bure. Bwana anayeinua wanadamu atawainua, na siku moja utakumbuka haya unafanya hapa, katika jina la Yesu. Kuna baraka ninaonanga zinakuja katika maisha yangu. Nakumbuka nikiwa university nilikuwa nafanya mambo mawili: naamka mapema kuomba. Hii tabia nilikuwa nayo kutoka kitambo nikiwa mdogo. Na jambo la pili, nilikuwa natoa pesa zangu zote kwa account EOP, na sijui nitatoa pesa zingine wapi, naenda kuhubiri Injili. Na kutoka university sijawahi ishiwa na pesa. Ninakumbukanga natoa pesa yote nalipia watu basi, na wao wamepata EOB kama mimi. Nalipia watu basi, tunaenda kuhubiri. Ninanunua chakula, watu wanaenda kuhubiri. Na hata hao pastors siwajui, wale tunaenda kuhubiri kwao siwajui. Anatoa pesa yote na ninaenda ninahubiri. Na Bwana alikuwa mwaminifu, sikukosa. Na hivyo sikia nikuambie, kujitoa kwa Mungu si kwa bure. Bwana Yesu asifiwe. We are talking about God is the lifter of man. Mungu ndiye huinua wanadamu. This month is a month of divine lifting. Kuinuliwa kiungu. Sikia nikuambie, ukimtegemea Bwana ana uwezo wa kukuinua. Hallelujah. Jana tulisoma katika Samueli wa kwanza kifungu cha pili kuanzia mstari wa 6 mpaka 9. Hapo ndipo tulisoma jana asubuhi. Na nataka kukuhakikishia ya kwamba ukimtegemea Bwana atakuinua. Tupatie kwa Kiswahili, nataka tusomewe kwa Kiswahili haraka katika jina la Yesu Kristo. 1 Samuel chapter 2 verses 6 to 9. Tukumbuke kile tulisoma asubuhi jana ili tuendelee kutoka hapo. Kalababozaya. 1 Samuel, aha. Bwana Yesu asifiwe. Chapter 2 verse 6 to 9. So we are dealing with God is the lifter of man. Because I will deal with a few things in katika hii topic ya divine lifting, kuinuliwa kiungu. Na nimeanza kwa God is the lifter of man. Mungu ndiye huinua wanadamu. Na hivyo ukimtegemea ana uwezo wa kukuinua. Alafu nitakuja kushughulikia baadaye kwamba ni nini tunafaa kufanya kama wanadamu ili Bwana apate kutuinua. Maana kila mtu ni wa Mungu, lakini si kila mtu anainuliwa. Amen. Kila mtu ni wa Mungu, lakini si kila mtu anainuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hii series pia tutaongea juu ya usidharau misingi yako midogo, maana Bwana huinua kwa misingi midogo. Na tutaongea juu ya topic inasema Bwana hubadilisha maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Sema Bwana hubadilisha maisha.
Bwana hubadilisha maisha.
Sema tena Bwana hubadilisha maisha.
Bwana hubadilisha maisha.
Sema amen. Inua mkono wako sema Bwana nibadilishie maisha katika jina la Yesu. Saa hii God is the lifter of man. Mungu ndio huinua wanadamu. Aha, tusomee.
Biblia inasema Samueli wa kwanza kifungu cha pili mstari wa 6. Bwana huua naye hufanya kuwa hai.
Bwana huua na hufanya kuwa hai.
Hushusha hata kuzimu tena huleta juu.
Hushusha hata kuzimu na tena analeta juu.
Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha.
Bwana anaweza fukarisha mtu na anaweza kumtajirisha.
Hushusha chini tena huinua juu.
Ushusha chini tena, fika hapo tu kwanza, hapo rudi hapo juu. Ushusha,
Hushusha chini tena huinua juu.
Ushusha chini tena uinua juu. Sema amen. Inua mkono wako. Sema Bwana nitajirishe. Bwana niinue juu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mkono wako tena. Sema Bwana, naomba mwaka huu unitajirishe. Bwana, naomba mwaka huu uniinue juu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hivyo ni vizuri kutambua iko mikononi mwa Bwana kuinua ama kushusha. Iko mikononi mwa Bwana kuua ama kufanya hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunapokaribia Bwana, tunaposhughulika katika mambo ya Bwana, tunajua yule Mungu tunamtumikia. Tunajua yule Mungu ambaye tulikuja kwake, ule uwezo ako nao. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ukishajua uwezo wa kitu ama uwezo wa mwanadamu, kuna kiwango unamweka. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ni vizuri kuelewa katika akili zetu ya kwamba huyu Bwana tunamtafuta, huyu Bwana tulikubali kutembea na yeye, huyu Bwana ambaye alituokoa ana uwezo wa kufanya mtu masikini, ako na uwezo pia wa kufanya mtu tajiri, ako na uwezo wa kuua na ana uwezo wa kufanya hai. Yesu akasema ni mimi ufufuo, usingojee ufufuo mwingine. I am the resurrection. And therefore tunapokuja kwa Bwana ni vizuri tumjue yeye ni nani na uwezo alio nao. Bwana Yesu apewe sifa. Akipendezwa na wewe anaweza kukuinua. Akikosa kupendezwa na yeye wewe anaweza kukushusha. Alipendezwa na Sauli akamteua kuwa komanda ama mfalme wa kwanza wa Israeli. Alipomkosea na akamwacha, Bwana na yeye akamwacha na akamkataa. Na maandiko yanasema mahali tulisoma Jumapili ya kwamba wakati Samueli alichukua upembe akamwagia mafuta Daudi, mstari unaofuatia unasema na roho wa Bwana akatoka kwa Sauli na roho mchafu akaingia Sauli kutoka kwa Bwana. Maandiko yanasema roho mchafu kutoka kwa Bwana. Maana Bwana ana uwezo wa kutumia kila kitu. Anaweza ambia shetani, nenda ukanifagilie kanisa, nenda nipate hiyo kanisa ikiwa safi na uende, waje wahubiri wahubiri. Yaani can order anything. Aliorder roho mchafu akaingia Sauli. Alipooda Roho Mtakatifu akaingia kwa Daudi, akaoda roho mchafu akaingia kwa Sauli. Huyu Bwana ako na uwezo, akipendezwa na wewe ana uwezo wa kukuinua. Akipendezwa na wewe ana uwezo wa kukubadilishia maisha. Na ninaomba kwa jina la Yesu, huu mwaka wa kusaidiwa na Bwana kiungo, ninatangaza Bwana apendezwe na wewe na akubadilishie maisha, aanze kukuinua, aanze kubadilisha maisha yako, abadilishe biashara yako, abadilishe kazi yako, aanze kukuheshimisha. Ninasema Bwana uheshimisha mtu. Ninasema Bwana ana uwezo wa kukuheshimisha katikati ya watu mnaoishi. Anakuchagua na anakuheshimisha katika jina la Yesu. Maandiko yanasema akachagua Daudi Na Samueli akamtia mafuta katikati ya ndugu zake, katikati ya wale alizaliwa na wao, akatiwa mafuta. Huyu Bwana anaweza kukuchagua katika hiki kijiji, achague wewe katikati ya watu akuinue, katikati ya watu abadilishe maisha. Ni Bwana ambaye hashauriwi na mwanadamu. Atauliza ango ili akuinue, atauliza mtu ili akuinue, atauliza mzee wako ili akuinue. Yeye ni Mungu by himself. He is a God by himself. I pray for you this morning. May the Lord choose you for divine lifting. Bwana akuchague, aanze kukuinua katika jina la Yesu. Deuteronomy chapter 28 verse 12. Deuteronomy 28:12. Kalabaganda lababoza. Bwana chagua ili kanisa. Anza kuinua ili kanisa katika jina la Yesu. The Lord will open to you the good treasures, the heaven, to give the rain to you, to your land in its season, and to bless all the work of your hand. You shall lend to many nations, but you shall not borrow. Nataka utusomee. Kalabaganda la babuza.
Biblia inasema Kumbukumbu la Torati kifungu cha 28 mstari wa 12, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Aha, mstari wa 13. Nataka usikie huyu Mungu ambaye tunaabudu. Bwana atakufanya
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia.
Sikia. Nataka usikie hiyo neno. Bwana atakufanya. Ni yeye hufanya watu. Sijui kama umeelewa. Bwana ni yeye hufanya watu. He makes you. Amen. He makes you. Najua Gachagua anaongeanga wakati mwingine unaona kama ni Mungu. Anasema ni sisi tulikufanya rais, tutakufanya one time. Unaangalia hivi unaona huyu jamaa ako na nguvu sana. Ukiangalia kwa macho unaona huyu jamaa ako na nguvu sana. Na anasema tutakufanya. Hallelujah. Lakini nataka kukuambia ni Bwana hufanya watu. Na mimi nataka mwaka huu mimi ninaona akifanya watu, afanye watu wawe wakubwa, aanze kuheshimisha watu, aanze kukupatia heshima. Kuna mhubiri mwingine alikuwa anatoka USA, anahubiri na akimaliza anasema, Bwana ukichukua heshima hata tubakishie kidogo tu, kidogo tu, ili tukitembea tunajulikana ni watumishi. Akichukua yote Bwana, unaweza baki vile ulikuwa. Yaani Bwana nimehubiri, nimetoka US, nimehubiri sana, jichukulie, lakini ukichukua tubakishie kidogo ili watu wajue kwamba uko na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema Bwana atakufanya kuwa kichwa. Kumbe si mimi nitajifanya, ni Bwana atanifanya kichwa. Kumbe si mimi najiinua, ni Bwana ananiinua. Si kwamba nguvu zangu zitanibadilisha, ni nguvu za Bwana zitanibadilisha. Ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba si Bwana aanze kukufanya kile wewe amekusudia kukufanya. Ninaomba hautachelewa. Ni mwaka ndio huo ya kwamba Bwana atakufanya kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu. I love this. Na wewe utakuwa juu tu. Kila mtu sema juu tu. Kila mtu sema juu tu. Kwa Kiingereza inasema you will be above only. Yaani hakuna mahali utakuwa below.
Sijui kama umewahi sikia mtu akiambiwa na wewe uko nyuma sana. Na wewe uko nyuma. Sijui kama umesikia hiyo lugha. Huyo mtu anasikia kama ametusiwa. Yaani uko below, uko down. Yes, na mtu anaongeza sana.
Hallelujah. Lakini Bwana amesema hivi ya kwamba akipendezwa na wewe na aanze kukuinua, ya kwamba utakuwa juu tu. You will be above only.
Endelea kusoma.
Nawe utakuwa juu tu wala huwi chini.
Utakuwa juu tu wala hauwi chini. Na kuombea kwa jina la Yesu, hii mipango ya adui ya kukuachia sehemu unainuka na ingine uko chini, anakuachia hapa unainuka na mahali pengine anakuweka chini, hiyo tabia inakoma leo. Bwana atakuinua kwa familia, Bwana atakuinua kifedha, Bwana atakuinua kwa watoto, kwa ofisi utaheshimiwa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, anayeinua watu kutoka kwa mavumbi, wanakula na matajiri na anawapa utukufu. Yeye ni yeye tunaabudu kwa haya madhabahu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kutoka kwa haya madhabahu Bwana ataheshimisha watu. Kutoka kwa haya madhabahu Bwana atainua familia. Watoto wetu hawatadharauliwa wala hawatatuletea aibu sisi, watakuwa wa kutuheshimisha katika jina la Yesu. Biashara zetu hazitaleta madharau, biashara zetu zitakuwa silaha katika maisha yetu ya kutuheshimisha na kupea Bwana utukufu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, Bwana atabariki kazi ya mikono yetu katika jina la Yesu. Mstari wa 12 maandiko anasema hivi, Bwana atafungua hazina zake za mbingu na atatunyeshea mvua. Si Bwana akufungulia hazina zake. Ninasema hizo hazina si zako, ni za Bwana na atakufungulia katika jina la Yesu. Maandiko anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Sikia nikuambie, kuna hazina ya Bwana iliyo nzuri, si hazina ya ango yako, si hazina ya andi yako, si hazina ya mzee wa kijiji, ni ya Bwana na ni yeye ataifungua. Inua mkono, sema Bwana, asubuhi ya leo nifungulie hazina yako nzuri. Sema Bwana, asubuhi ya leo nifungulie hazina yako nzuri katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Bwana ako na hazina nzuri. Yeah, hallelujah. I am excited this year kwa sababu Bwana alisema atatusaidia. Amen. Hiyo hakuna mwaka nimewahi kuwa excited kama huu, ya kwamba nitasaidiwa na Bwana. Hallelujah. Nitasaidiwa na Yahweh. Sitaenda kwa nguvu zangu. Na asubuhi ya leo anasema atafungua hazina yake ile nzuri. Because kwa Bwana kuna hazina zingine mbaya. Nimekaa na Bwana hizo siku nikajua kuna zingine mbaya. Akikufungulia watu wanakuangalia, wanakuogopa. Waliangalia Ayubu siku moja wakatoroka. Mke wake akamwambia, wewe ninaona unaenda, tusi huyo Mungu na uende. Hataki kukaa kwa kitanda na mtu kama huyo, ambayo hata ngozi ile aliona akaipenda imeharibika. Sikia.
Lakini maandiko anasema atakufungulia hazina ile nzuri na atakubadilishia maisha kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako. Inua mikono yako. Nimekuja kutangaza asubuhi ya leo, kazi ya mikono yako mwaka huu ikabarikiwe na Yahweh. Kazi ya mikono yako mwaka huu ibarikiwe na Masia. Anza kupata mazao haujawahi pata.
Anza kupata pesa ambazo haujawahi pata katika jina la Yesu. Kiwango chako cha fedha, kiwango chako cha baraka, Bwana anasema atakiinua. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mikono yako pokea upako, pokea upako, pokea upako. Kazi ya mikono yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Bwana kupitia kwa mikono yako aanze kukupatia vitu. Hiyo mikono ianze kupokea, ianze kupokea vitu ambavyo haijawahi pokea miaka mingine. Pokea hiyo neema, pokea hicho kibali katika jina la Yesu.
Sema amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana siafungue hazina yake nzuri kwa hii kanisa,
hazina ile nzuri katika jina la Yesu.
Naomba uketi. Imagine aliyeua firstborns, aliyeua firstborns wa Egypt alikuwa malaika kutoka kwa Mungu, na yule aliyeletea Elijah chakula bado alikuwa malaika. Katika hazina ya Bwana anaweza toa malaika wa kuua na anaweza kutoa malaika wa kukulisha chakula. Bwana Yesu apewe sifa.
Si malaika wa kukuhudumia. Ninasema waachiliwe asubuhi ya leo. Katika hazina ya Bwana kuna malaika, malaika ambaye anaweza kukulisha katika jangwa wakati nchi yote iko na ukame. Anakuambia inuka ule, maana uko na safari ya kuenda. Anakuambia inuka na ukunywe, maana uko na safari ya kuenda. Ninakuombea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana aanze kukufungulia zile hazina nzuri nzuri, hazina za mavazi akufungulie, hazina za promotion akufungulie, hazina za kazi bila kukatika zikafunguke kwa jina la Yesu. Unapotumikia Bwana, unapotumikia Yawe, wacha kufungulie zile hazina nzuri nzuri mwaka huu katika jina la Yesu. Sema amen ambayo iko na afya. Hallelujah.
Bwana anaweza kukufungulia hazina zile nzuri nzuri katika maisha yake, ili uanze kuinuliwa, ili aanze kukuinua. Mstari unaofuata anasema utakuwa juu tu, juu tu. You will be above only. Unajua kwa nini? Bwana atakufungulia hazina zile nzuri za mbingu na akunyeshee mvua, akunyeshee mvua. Naomba usimame. Make one prayer. God, open your good treasures for me. Bwana, fungua hazina zako nzuri kwangu. Inua tu sauti kwa dakika moja. Bwana, can I hear you? We do not have time. Just make a prayer. Hey, kata zata.
Bwana, mwaka huu fungua zile hazina nzuri nzuri kwa washirika wa ile kanisa, kwa wale wanakuja morning devotion, kwa wale wanakutumikia kwa haya madhabahu. Inua Bwana, fungua, fungua, fungua hazina nzuri. Hazina nzuri, hazina za baraka, hazina za kuinuliwa, hazina za kuheshimisha watu, kwa watoto wetu, kwa wazee wetu, kwa wake zetu, zile hazina nzuri nzuri. Bwana, si ufungue ikakupendeze, utuchague asubuhi ya leo, utufungulie hazina zile hazina nzuri, ukazifungue Yawe. Kalabaganda la baboza, yekele baganda la baboza. Fungua Masia, fungua baba yangu zile hazina nzuri.
Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name. Inua mikono yako. Baba, ninakushukuru. Tumekuja kwa hii ibada kama intercessors. Tunaombea kila mshirika wa ile kanisa ya kwamba Bwana ukafungue hazina zile zako nzuri, ubariki maisha yao ili wakuwe juu tu na hawatakuwa chini.
Wakopeshe mataifa, bali wao hawatakopa. Ninaomba kwa jina la Yesu, anza kuondolea watu madeni kwa hii kanisa. Waondolee madeni. Yeyote anayenisikiza, kwa jina la Yesu, jina lililo juu ya majina mengine, ninaamurisha madeni yakakome. Tuanze kuwatajirisha wengi katika jina la Yesu. Ninanena baraka kwa kazi ya mikono yao. Hazina za mbingu zimefunguka. Bariki watu wako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ingia kwa simu yako tutoe morning sacrifice kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Asante kwa kutusikiza wale wanatusikiza online. Asante kwa kuamka asubuhi wale mmeamka asubuhi. Mwaka huu hatutakosa any morning devotion. Katika jina la Yesu. Bwana atatubadilishia maisha na Bwana atakubadilishia maisha. Toa sadaka yako ili tuseme neema katika jina la Yesu Kristo. 4078597. Ooh, account number is offering. Ooh, kalabazika yandala babuza. Umejiinulia malaika wa kuabudu, naungana nao nasema huabudiwe. Rebabozaya. Sante. Hallelujah. Sante. Naomba tufunge macho ili tuombee sadaka. Baba, tunabarikisha matoleo ya asubuhi ya leo. Bwana, bariki matoleo yetu na utukumbuke. Hazina za mbingu zikafunguke na ubariki watu wako. Yule haja kutolea kwa sababu hana. Baba, kwa jina la Yesu naomba milango yao ikafunguke na kwamba hawatakosa cha kukutolea. Wale wametoa na wanatufuata online, na nena baraka juu ya maisha yao katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtolee Bwana unapotoka. And now may the grace of Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now. Amen. Amen. Sema amen. Sikia nikwambie unapoenda Friday, the prophet will be in the house. Naona amenitumia message saa 7:04 akiomba ya asubuhi leo. Ameniambia, Pastor, mobilize watu. Ninakuja na upako. I love men of God when they pray and they are wamekonfirmiwa na Mungu. Ndio unasikianga ninasimama kwa madhabahu nasema leo nitaangusha angusha watu hapa leo, watu watapona, watu watainua. Unajua kwa nini? Ulikuwa na Mungu na akakuambia, na Mungu hadanganyi. Do you understand what I mean? Ukiwa na Mungu akuambie leo nitashuka, nitaponya, nitakomboa, nitainua, hakuangi na shida. Unakuja tu. Kwa hivyo prophet anasema tulete majira.